Sabuni nimeweka hapo hapo mume wangu, ipo hapo kwa juu.
Hii ndo sabuni ya kuniwekea mimi? Ndo sabuni ya kuniwekea? Ndo sabuni ya kuniwekea kweli? Eh?
Lakini mume wangu, hii si sabuni ya kuogea.
Sabuni gani ya kuniwekea mimi? Eh?
Ulikuwa unahitaji sabuni gani? Mume wangu, si sabuni ya kuogea.
Hebu angalia. Angalia sasa. Jipake basi. Jipake.
Lakini mume wangu, nini shida? Si unabandua tu hii.
Nini maana ya kuoa sasa? Una haja gani ya kuoa?
Mume wangu, lakini nami nionee huruma.
Huruma gani no kuonea? Eh? Angalau at least ungelikuwa una kazi, umeenda kazini sawa. Lakini mimi kila siku yani nakwambia mambo hayo hayo. Kila siku nakwambia hilo hilo. Hutaki kunielewa?
Kwa mume wangu unaninyanyasa kwa sababu sina kazi.
Sio maana hivyo, siamaanishi hivyo, namaanisha ujue wajibu wako.
Sawa basi. Hii hapa. Nenda kaoge basi.
Hivi wewe kweli una akili kweli wewe timamu? Eh? Una akili timamu kweli? Hivi kweli wewe ina maana kwamba wewe hapo unafanya nini? Unachokifanya na maana niipeleke mimi? Una haja gani sasa kupeleka mimi hapa?
Aya, mume wangu sabuni hapa.
Unasema ondoka nayo bana, sina shida nayo bana. We nenda. Nenda. Toka nayo hapo bana.
Ila mume wangu na nini wewe?
Nimesema ondoka na sabuni yako bana.
Ah, mwanaume.
Sina shida na sabuni yako.
Yaani mwanaume unagubu mpaka nimekuchoka. Ni bora nirudi kwetu. Nimekuchoka kwa kweli. Ah.
Unasema? Unasema? Unachosema ni nini?
Mume wangu unagubu kwa kweli.
Unasema kitu gani? Niangalie, unasema kitu gani? Kitu gani unachozungumza? Mbona sikuelewi? Hebu rudia tena hiyo kauli yako.